Janga letu hapa Pwani na lile linatusumbua sana kwa miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, imekuwa ni zile bills za stima. Maji yanatoka hapa Baricho yanaelekea Mombasa County na pia yanatumika Kilifi County, lakini hapa kwa sababu it's a low lying land, maji lazima yapigwe kutumia stima, na hiyo imekuwa changamoto kwa sababu kwa kila mwezi agency ya Coast Water inalipisha ama inahitaji takriban milioni 60 70 kila mwezi, na hiyo pesa inalipwa na water service providers ambazo ziko chini ya serikali ya gatuzi za Mombasa, Kwale, Kilifi. Hizo zote zinachangia katika haya mambo. Tumeweka sola zaidi ya 6716, 6716, na zile solar farm, hii solar farm inafaa ikikamilika wiki ijayo, kwa sababu tuko karibu 90% complete. Some of the systems are already pumping using solar. Inafaa itoe 4.3 megawatts of power, lakini hilo ni tone tu, almost 20% ya ile power tunahitaji. Hii ikikamilika, maji kutoka kwa zile boreholes 11 tuko nazo hapa mpaka pale collection point itakuwa on solar na one system of pumping, kwa sababu you have two systems of pumping. Moja inapeleka the Kakuyuni pipeline kwenda Malindi kwenda Kilifi. Hiyo tunapozungumza by end next week itakuwa katika solar, lakini ile high rise pumps required ya kutoa maji hapa, ule mfereji ambao unaelekea mpaka Mombasa kupitia kule Pangani, ambayo inapea mtu hapa maji, inapea Kilifi maji na ile side nyingine ya juu, bado we require to have a phase 2 na phase 3. The remaining sections from phase 1 on phase 2 tunafaa tuongeze power storage. Zile solar zikichukua power mchana, kwa sababu hapa kuna jua kali, inahitaji ile power ikizidi ambayo inatumika mchana iwe stored vizuri katika zile lithium batteries. I think that is the modern technology. Na pia tuongeze another section of power farm, solar farm, ndio tutoe zingine karibu 4.5 megawatts of power. Combined requirement hapa ni zaidi ya 9, approximately 9, 8.8 to 9 megawatts of power, ndiposa the entire section ikue under solarized system. Now what we will have now going forward is a hybrid system, mahali tunasaidiana solar na tunasaidiana KPLC. Hivyo inamaanisha the bills, the projections by engineers, tunaangalia kwamba that power requirement 60 to 70 million will reduce by around 20%.
Kweli ni mradi hasa wa sola utatusaidia sana kupunguza kati ya changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika kuendesha shughuli za kupatia maji wananchi. Kama vile mnajua kwamba kuna shida ya madeni ambayo hayalipwi kwa muda mrefu. Tunauza maji lakini hatulipwi, na hilo ni jambo ambalo katika yote nataka tuliangazie sana, maanake hata hivi tumeleta hii sola. Hii sola pia inataka maintenance, eh? Kwa hivyo still tunasema sola imeletwa, lakini tukileta bills zilipwe ndio tuweze kumaintain hii system, tuweze kulipa wafanyikazi, tuweze kutia maji yetu dawa, tuweze kurepair leaks and bursts. Hizo zote ni katika hali ya zile huduma ambazo tunahitajika tuzifanye ili wananchi wapate maji. Kwa hivyo bado tunaita water service providers wote, tuunganeni, tulipe bili za maji kwa 100% ili ndio iwe hatutatiziki katika kutoa huduma zetu. Maanake ukweli ni kwamba ikiwa tutatoa bill na watu hawalipi, if the WSPs hawatalipa, hatutakuwa na jinsi ya kufanya isipokuwa kufunga maji. Maana tutalipa vipi wafanyikazi wetu? Mnaona hii ni project ya WSDP, hii ni mkopo, na mwisho waliotukopesha pesa wanataka kulipwa. Ikiwa hamtulipi pesa, si tutalipa vipi lile deni? Naweza kuambia sasa hii Coast Water Services Board, hata tunaitwa na National Treasury, Tukadiscuss kuhusu payment plan ya deni karibu bilioni 20, 20 billion, na we already 7 billion in arrears. Kufikia saa hii karibu tunawadai bilioni 6. Hiyo ni kutoka 2012 onset of the devolution mpaka sasa hivi vile tunaongea, na kutoka 2022 when the current crop of governors came on board tunadai zaidi ya bilioni 1, it's 1.074 billion. Yeah. Kutoka 2022 mpaka saa hii already tunadai zaidi ya bilioni 1.
Leo hii tuko hapa Baricho na kweli lile swala gumu limekuwa ile inherited bills ambazo tulikuwa tumezipata za mambo ya maji na sisi wenyewe utumiaji wa maji mpaka wakati huu. Kwa hivyo hilo ndo lilikuwa ni changamoto kubwa, na watu wangu ndani ya Kilifi wanaumia wakisema wanalipa bili na hali maji hawayapati. Lakini tukaleta hiyo sura ama picha kamili, na kitu cha muhimu ni kwamba maji ambayo resource yetu ni hii Baricho, ilikuwa lazima tutumie njia nyingine tofauti mbali na KPLC ili kumwezesha mtu wa Kilifi bill zetu kurudi chini. Na leo hii ukiangalia upande wangu wa kulia tuna solar power panels ambazo zinatusaidia kwa kiwango kama 20% kupunguza yale makali ya bili ya KPLC. Sisi kama county government ya Kilifi tunaendelea kushirikiana na national government kuhakikisha rasilimali hii ya maji inamfikia mwana Kilifi. Sisi
Yes, the solar and it has KPLC. But now the question is, have we have a provision for storage of this power during the day in case there is excess? How many lithium batteries do you have? We cannot generate enough during the day and still have some of it saved to utilize at night to reduce that power bill.
Yeah, it's basically on resources because
So please do it. Let's do now.
We just
I've already said
like nine.
No, it's not commensurate.
Yeah, it's because of the operating.
Hiyo huku kwengine nilikuwa nimemalizana malizana.
It's a serious catchment for water harvesting. Even for water for guys to use just around, unajua because it is flat. A small gradient maji itaenda tu, and you will avoid this problem and you will avoid this erosion going forward. Hata ukipanda nyasi yako hapo itashika mzuri bila problems. Repeating what you explaining again.
Wale wamekuja.
You need us to keep talking. Si ndio?
Thank you.